Jenzi musilale,
Lale lale na Gen Z musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano,
bado mapambano. Awino usilale,
lale lale, Awino usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Asanteni sana. Hii mishumaa tuache hapa. Just where you are, leave the candle lighting. The spirit of Raila continues to be with us.
Thank you, thank you. Shikilia hapo. Kabisa. Shikilia hapo. Raila ameenda lakini sisi tumebaki kwa kiroho.
Baba.
Jeshi ni ingine sasa. Jeshi ni ya baba wewe. Jeshi la baba. Ndiyo hii jeshi ya fadhila. Hapa wote tunasema ni baba.
Joey! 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 Unajua what has happened to our country? The country is mourning. We are mourning an icon. An icon that has been a human rights defender. The icon is one Raila Amolo Odinga. So kila mtu apewe kando yake kwanza ndio tuanzie. Kila mtu ashike mshumaa. Oye, kila mtu ashike mshumaa. Peana mshumaa huko huko. Sawa? Yeah. Hakuna shida. Wherever you want. Leta hiyo, leta hiyo.
Kome. Wacha weka kama kwa mfuko bwana. Ndio ya kuanza si ya kuweka kwa mfuko. Ya kuanza si ya kuweka kwa mfuko. Hai. Hao watu wa kutumia stove hawa. Anachukua tu. Anaenda ingine. Oh. Ni nini na bauja? Hata kiberiti msiweke.
Sawa, haya. Nyanjo. Haya, haya, haya. Wananchi oya, wananchi oya.
Oya.
Wananchi oya.
Oya.
We all know what has happened in this country of ours. The country is mourning. And the country is mourning one icon. An icon that has been a chief defender of human rights. Kweli si kweli? Kweli si kweli? So, we are here to mourn an icon, to light a candle in memory of that icon. And with me here is the president of Vibe Tribe, the youth of this country as a whole. Wamekuja kumourn this icon. Na sisi hapa tunakaribisha kila mtu, si ndio?
Kabisa.
So everyone is welcome here. Na wageni pia tunawapenda sana. So President, with your permission, can just two people just talk then?
Sasa you can introduce the coordinator,
The coordinator is here.
Joshua Nyanjom.
Joshua Nyanjom, Anthony Karumba, and the president.
I can see the national coordinator here. Bunge. Ni sawa. Will you say hi? Acha kwanza. Wacha waongee. Haya. Haya. So I want to welcome the nianzie na coordinator. So our coordinator is here. Aseme yake machache. Alafu tuendelee na Vibe Tribe.
So,
Candlelight.
Vibe Tribe, Vibe Tribe.
One nation. One nation.
So my name is Nicholas Galgalo. I am the national coordinator of Bunge la Mwananchi. And I really want to thank the leadership of Vibe Tribe led by Awino Francis, na Anthony Karumba, na Joshua Nanchom. Because these are the people who are following the footpath of Raila Amolo Odinga. Because these guys are fighting for justice, just the way Raila Amolo Odinga was doing. And as we celebrate this day for Raila Amolo Odinga, we are remembering Raila Amolo Odinga because of two issues. Number one is bringing for us the second liberation, which has given us the right of speech and freedom of speech and association. Number two, Raila Amolo Odinga, we can remember him because of the 2010 Constitution, which gave us the principles of the 2010 Constitution. Number one is respect to the rule of law. Number two is bringing the young people, kama hawa, to the center of governance and leadership of this country. Number three is ensuring that there is respect in terms of devolution, which we gave us the 47 counties, which we have up to now. Number four is resuscitation of our economy and ensuring that we have an egalitarian government, which means that there is equality and equality in our country. Si ni hivyo ndio tunataka? So Raila Amolo Odinga might have left us physically, but psychologically and spiritually is present within the young people, especially who are here. We need to ensure that moving forward, let us elect politicians not because of their ability to give you money, but because of the issues that they are speaking towards the country. People who have the interest of this country and at heart. And it doesn't mean that you are leading this country or you are leading the young people just because you have been elected. Even being in this capacity of these young people, people who are phenomenal in what they are doing. Because we have seen the Five Tribe wametembea all over the country. People who are speaking and asking our politicians to do their job. Because minus doing their job and working for the young people, 2027 they'll go home. So it is a high time that as a country, courtesy of Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, let us ensure that moving forward, let us elect people who are working for the people and not people who are working for the political parties. Thank you.
Asante sana. I now welcome the okay, haya. Who else from Bunge want to talk? Yes, Ganga. Oh, immediate former. Acha tuanzie na nani? Ganga. Let's just start with the immediate former deputy president.
Five tribe.
One nation.
Five tribe.
One nation.
Okay, mbunge power. Nataka tuelewane. Viongozi wa Five Tribe wale ambao wako hapa na wale ambao wako hapa, mujaribu kuelezea watu maana ya Five Tribe ni nini, kwa sababu kuna wengi wao ambao waelewi, na hii ni kitu ya maana sana, ni kitu ambaye inasaidia sana nchi, kwa sababu hiyo pipe ni kama kuongea, kuongeleshana si wenyewe kwa wenyewe, na kila mtu anatamani kuongeleshana ndio muweze kujitoa kwa hiyo shida. Ni jambo la maana ambayo mmefanya kuja kufanya kumbukumbu la mzee ama kumpatia heshima ya mwisho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi mkuu katika Afrika, si Kenya peke yake, ambaye amejaribu kufanya mambo ya demokrasia na kupigania haki za kibinadamu. Nikikumbuka wakati wa 2005 mimi personally nilikuwa naye Bomas of Kenya, Na yeye alipendekeza kuwa na devolution na Bill of Rights, ambayo devolution za hii ndio nasikia His Excellence James Orengo, nasikia His Excellence Julius Malombe na wengineo wengi. Hiyo ni kuonyesha kwamba alikuwa amejaribu kama ile ambayo Yesu Kristo alisema, ufalme utoke mbinguni uteremke mpaka mahali huko. Kwa hivyo alikuwa anajaribu State House iteremke kutoka hapo hapo Nairobi mpaka Kisumu, mpaka Machakos, mpaka Mombasa na mahali pengine, wa feel kama kuna government. Sasa na kwa sababu ametuacha, nina uhakika kwamba hajakufa bali amepumzika. Kwa hivyo kwa wazungu anasema kwamba kiongozi king amelala, lakini kingdom inaendelea. Kwa hivyo ufalme ile ambayo alikuwa anapigania utaendelea na utaendelea milele. Amina. Ninaamini kwamba huyu mzee kazi ambayo aliyofanya amewachia vijana, na vijana saa hii ndio wako na hiyo Vibe Tribe ambaye wanajaribu kuiendelesha. Mungu amweke mahali pema na amlinde kama itawezekana, kama vile ambaye ametufanyia kazi, na pia Mungu naye amlipe kwa kazi ambaye tuliokuwa tumefanyia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, before that, there's one veteran of Bunge going by Ochengo Guka. Come give you a remark.
Comrades power.
Wow.
Comrades power.
Power.
Nikianza mimi na Frank Awino na hii leadership ya Vibe Tribe, we are not strangers. Kabla Frank Owino aende kwa hii chama yake kubwa ya Vibe Tribe, alikuwa president hapa Bunge la Wananchi. So there is nothing really difference between us. Yeye ame outgrow hii movement ya chi, akapanda ngazi kidogo, na hii basi yake kubwa pia we still share things. Iko vitu tunashare.
Kabisa.
Sasa mali yako wenye walikuwa wanasema movement ya Gen Z haina kichwa.
LMC
Haina leadership ya Gen Z iko hapo.
kichwa iko hapo. Right.
Hiyo leadership ya Gen Z ndio hii.
Magoti wewe.
Kwa leo ile for purpose of mambo ya leo tunaomboleza mzee Raila Amolo Odinga, na pia yeye na hii watu wa movement yake amekuja kuexpress, hata mimi mwenyewe na express my personal condolences.
Dinga.
Na leo juu sasa function ya my good brother Frank, sitaongea mimi, yeye atasoma official statement, lakini tunaombea familia ya former Prime Minister Raila Amolo Odinga wapate nguvu ya kupitia ile wanapitia saa hii. Asante.
Sorry?
Mtu wa mlima.
Watu wa mlima.
Mlima representing. Enda basi haraka haraka. Haraka haraka ndugu.
Haya, order members.
Okay.
Na wewe kinyo wega eni.
Okay.
No nginya.
Menderie.
Vibe Tribe,
Wholesale.
one nation.
One tribe.
Vibe Tribe.
One nation.
Na hii yenyu inafaa
Oya, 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 oya.
Oya oya.
Hey, hey. Hey, hey.
na mnafaa
Oya oya oya.
Hey, hey.
Ai.
hii Vibe Tribe yenyu inafaa mkuwe na slogan hata ya Kiswahili, sivyo? So nikisema nchi moja mnasema gumzo moja. Nchi moja, gumzo moja, nchi moja.
Gumzo moja. Nchi moja.
Gumzo moja, nchi moja, Vibe Tribe, one nation.
Nchi moja. Gumzo moja. One nation. One tribe.
Asanteni sana.
Nchi moja.
Gumzo moja, nchi moja, one nation.
Gumzo moja. Vibe Tribe. One nation.
So mimi nimekuja hapa kwa majina, naitwa Morris Masiga, former deputy president wa Bunge la Wananchi. Tumekuja katika kuomboleza kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga, hayati Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema tunapeleka rambirambi zetu kwa familia ya Bwana Raila Odinga, marehemu Raila Odinga, kwa Ida na familia yake. Na sisi kama bunge na hii kizazi ya Vibe Tribe tumepoteza shujaa ambao alikuwa role model wa siasa. Raila has been political umbilical cord in this nation. And At this juncture, it's like Kenya kuna rebirth ya siasa kwa hii country. But with this movement here, the conjoined movement, One Nation, One Tribe, and Bunge la Mwananchi, I think those two organs zikishikana, they will push this nation na yale mambo ambayo Raila alikuwa anapigania, sisi tutaweza kuyasukuma mbele. Si kiongozi yenyu wako hapa Vibe Tribe na viongozi ya bunge wako hapa. So if hizi movement zikishikana, tutasukuma Kenya mbele, si ndivyo? Si ndivyo wananchi?
Ndio.
So tungependa kusema siku ya leo sisi kama wanabunge tutaendelea kusonga mbele na tumekuja kuomboleza na tunasema pole sana kwa marehemu Raila Odinga na kwa familia yake. Vibe Tribe, one nation, nchi moja, gumzo moja, Asanteni.
One nation, one tribe, gumzo moja, nchi moja.
Vibe Tribe, Vibe Tribe, Vibe Tribe.
One nation,
Now call Nyajam, the SG of Vibe Tribe.
Mlima representing bana.
Vibe Tribe. Vibe Tribe.
One nation, One nation.
Vibe Tribe. Asanteni sana. Gumzo moja, gumzo moja, Asanteni sana.
Nchi moja, nchi moja.
Kila mtu tampatia nafasi ya kuongea. Kwa majina ni Joshua Nyanjoma. Mimi ningependa kumwomboleza Raila kama si kama mwanasiasa, lakini kama mmoja mwanamkereketo ambaye amefanya siku ya leo sisi hapa tumejikusanyika hapa na kupata nini? Kupata gumzo. Kama sie Raila leo hii tungejaribu kujikusanyika hapa, tungekuwa tumepigwa marisasi tukapelekwa huko Manyani. Na kumbuka Raila ama namuomboleza Raila kama mmoja wapo wale viongozi wamefanya tukapata kitu ambacho inaitwa ugatuzi. Ugatuzi ambao leo hii tunaweza aenda kule Kitui na tukapata hospitali na tunapata kuhudumiwa. Tunaweza enda huko Kwale tukapata pia hivyo hivyo. Namwomboleza Raila kama yule mtu ambaye amesimama na haki za kibinadamu, kiongozi ambaye kila siku huwa akiona maskini akinyanyaswa, huwa yuko pale kipaumbele akitetea mwananchi wa kawaida. Namwomboleza Raila kama mtu ambaye angeweza kumuignore mtu yote ambaye amempelekea hoja ambayo inaweza peleka nchi mbele, na mtu yote alikuwa ready kuungana hadi na maadui zake kupeleka nchi mbele. Sisi kama vijana tunataka kumwambia Raila na ile spirit yake kuwa kazi aliyoanza kama kiongozi, sisi kama vijana tutavaa zile nguja zake na kuendeleza na kupeleka Kenya mbele. Na tunawaambia rais wetu kuwa Raila alipokufa tuliona yeye badala ya kuomboleza aliendelea kusign bills za kukandamiza freedom ile Raila amekuwa akipigania. Na tunamwambia bado mapambano. Raila alikufa ama kufa kwa Raila haimaanishi sisi kuwa tutaanza kudhulumiwa na huyu mbaperi ambaye saizi ako katika uongozi. Na tutamwambia kuwa sisi vijana tutasimama kidete na zile ndoto za Raila ambazo amekuwa akipigania, tuta make sure sisi kama vijana wa Gen Z tumefikisha Kenya na kupata third liberation ambaye Raila alikuwa akitamani kuiona, lakini kwa uwezo wa Mungu hakuiona. Sisi kama vijana hatutakubali kunyanyaswa na kurudishwa katika Moi era na huyu jamaa ambaye ameanza kusign bills kwa sababu ameona Raila amekufa. Na tutamwambia Raila ile spirit yake itaishi kwa sisi vijana, na tutaendelea kupambania nchi yetu. Wale watoto tutawazaa hawatarithi nchi ambayo watu wanakandamizwa vile tutakandamizwa leo. Na tumejitolea kama vijana wa Vibe Tribe na vijana wa Gen Z. Nimesikia watu wameuliza Vibe Tribe ni nini. Nataka kuambia Vibe Tribe it's a movement ile ambayo sisi tutoke kwa street 2024 tuliona kuwa bila movement na bila kuwa na kiongozi hakuna mahali tutaelekea. Tukaamua sisi kama vijana tuungane ili tupate direction ya kupeleka nchi yetu mbele.
Ndio kwa maana tukakuja na kitu inaitwa Vibe Tribe. Vibe Tribe is a movement just like any other movement in this country yenye inatetea haki za kibinadamu, na tunawaambia kuwa bila kutetea haki ya kibinadamu hii nchi itakuwa kama nchi zingine ambazo huwa tunapiga mifano, na sisi hatutakubali kuwa nchi yetu pia tunyimwe freedom of speech, kitu ambayo Raila amefungiwa pale gerezani kwa miaka 6. Sisi pia tuje tufunganie. Na tunaomboleza na tunaambia na tutapeleka rambirambi zetu kwa familia ya Mama Ida Odinga na wale watu wote ambao kifo ya Raila imewahuzunisha kama sisi. Na tunaambia Wakenya wote tutaendelea kuomboleza mpaka ile wakati ambapo Kenya itapata hiyo the third liberation ambayo Raila alikuwa anapigania, na hatutarudi nyuma. Vibe Tribe, Vibe Tribe, One nation, Asanteni sana.
One nation. One nation. One tribe.
Acha nimkaribishe.
Ndio. Nilikuwa nataka tuimbe wimbo moja ya mapambano kama vijana kabla nani. Haya. Haya, order. Tulia, tulia, tulia hapo, tulia.
Alafu
Haya. Weka mkono namna hii. Weka mkono namna hii. Weka mkono namna hii. Vijana musilale.
Lale lale vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Awino usilale.
Lale lale Awino usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Jenzi musilale.
Lale lale na Jenzi musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Vijana musilale.
Lale lale vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Wakenya musilale.
Lale lale Wakenya msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Wanabunge musilale.
Lale lale wabunge musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Vibe Tribe.
One nation.
Come on, good people of Kenya. We, for the last a few days ago, since the demise of Raila, the whole nation is actually under standstill as we mourn and grieve the fighter and the second liberator of this nation, Raila Amolo Odinga. And I want to tell the people of Kenya that now hope is not gone. Hope is not gone. We have just sung the song, Bado Mapambano. Hello?
Hello.
Vibe Tribe.
One nation.
I want first of all to start by introducing myself. My name is Anthony Karumba. Of course, the Deputy President, Vibe Tribe and Gen Z 001. I want to say right from here, we want to join the rest of Kenyans actually to celebrate the life well lived by His Excellency the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. And I want to say, once the history of Kenya is written, it is not complete without the name of Raila Amolo Odinga. This is a gentleman who gave out his life to fight for this nation. This is a gentleman who gave out his life to fight for good governance, advocate for justice and equity among the people of Kenya. And therefore, good people, we must keep the spirit burning. The fire must keep burning. Yes, it is true the king has rested, but we say, long live the king. Come on, good people, long live the king.
Long live the king.
Long live the crown.
Long live the crown.
And we want to say this. As you know, good people, right from the year 2024, we the Gen Zs of the Republic of Kenya came together and said, enough is enough to bad governance, enough is enough to corruption and lack of transparency and accountability among our leaders.
That we have sent to the offices. And we want to tell you, we came together and said, look, good people, we know clearly that the plan by the political class right now, it is to totally divide the young people, divide the Gen Zs by saying that they are leaderless. But now, because we have identified that as the disparity that they are taking advantage to divide young people, that today we have Gen Zs of so and so, so and so. We the Gen Zs, we are not divided. Vibe Tribe!
One nation.
And that is why we have come together with a movement called Vibe Tribe to create one Kenya, one nation, one tribe. Let me tell you, good people, we cannot move as a nation by saying or identifying ourselves with a second name and therefore doing politics based on emotions and based on ethnicity. Let me tell you, we have come and a time have come. We know clearly at this time when we are mourning Raila, we are also marking a new dawn for Kenya to work together as one tribe, one nation, so that we can join our efforts and send home these bad governors. Vibe Tribe.
One nation.
I want to tell the people of Kenya, for a long time we have done the politics of Mtu Wetu, and politics of Mtu Wetu have costed this nation so much. At first, when Raila came actually fighting for second liberation, they were in effort to unite the people of Kenya to speak as one people with one language of unity. And I want to tell you, good people of Kenya, if you want to support the young people, the Gen Z's fire is not extinguishable. And therefore, if our parents and everybody in the Republic of Kenya, you join our hands, we all of us stand together and say we are sending home these people with this kind of corruption. I am telling you, it is very possible. Vibe Tribe.
One nation.
Let me finish by telling you, good people, we want to say right from here, as this candle is actually burning, this is the life of Raila Amolo Odinga. He has been a light for Kenya. And you see today, the world is also joining the country to mourn this one hero by the name Raila Odinga. I want to tell you, good people, let this mark a new beginning for the nation, whereby we are all of us going to have a massive registration as voters. Hello?
Hello.
Vibe Tribe.
One nation.
Because we have, the journey is not over until it's over. And it will be over when we are going to make sure that these people goes home. And I want to tell the Gen Zs of the Republic of Kenya, if you don't register as voters, good people, we went wrong somewhere, because the formula we introduced of the protest, an international and presidential protest, you see, it has been used in Bangladesh, it has been used in Nepal, it has been used in Sri Lanka, it has been used in Madagascar to bring a revolution. But here in Kenya, we did not complete the objective. However, we have the best opportunity to complete the objective by registering as voters, and 2027, we accomplish our mission. Vibe Tribe.
One nation.
And therefore, good people, as I finish, I want to tell you that there is hope at the end of the tunnel. And the hope means we unite and we join Vibe Tribe, because all of us, now Raila was a movement, and it's now from Raila movement to Vibe Tribe, one nation, one tribe movement. Vibe Tribe.
One nation.
One nation.
One tribe.
Come on, good people. Vibe Tribe.
One nation.
One nation.
One tribe.
Thank you very much. Let's now introduce our only, Francis Awino. Thank you.
Vibe Tribe. One nation. One nation. One tribe. Vibe Tribe. One nation. One nation. One tribe. My name is Francis Awino. I'm the current leader, Gen Z movement and youth, the whole country. And today is a very special day to us as youth of this nation, and still is a special day to us as people of this nation. Where I'm standing here, in 1992, when Raila felt that this nation was heading towards the wrong direction, this is the place he started his second liberation of this nation, together with Akina James Orengo, Anyang' Nyong'o, Otieno Kajwang', and many others.
And they were moving from this space to Kamukunji, moving forward towards 1997 and 2002. And in that essence, Constitution 2010 was born. And we celebrate the life of Raila Amolo Odinga for that courage of making sure that the dream of second liberation of this nation is brought into reality. Vibe Tribe, one nation, one nation, one tribe. I still celebrate Raila Amolo Odinga as my fellow activist. That person who believed in human rights. That person who believed that any essence of human violation, you violate his rights. And I want to say today, there was a time we were with him in Karen. And I asked him, Baba, why do you fight for human rights? And he told me one thing, that Mr. Francis Awino, you don't need to ask me for permission to fight for someone's rights. As long as you believe that the rights of that person is violated, you just need to come in and fight for the rights of that person. And in that essence, I want to say this today, that I don't need to come here and fight for your rights simply because you are telling me to. I just need to believe that the country is going towards the wrong direction. And I feel like whatever is happening towards this country, it's wrong. And that's why it's my mandate to make sure that I write up the wrongs that are happening towards this nation so that we can have a better nation and a better future for our kids and our parents. Vibe Tribe, one nation, one nation, one tribe. For you to solve a problem, you need to understand the problems that people are facing. And for you to solve a problem, you have to be part of the same problem that those people are facing. And I want to say this, as we marshal for the third liberation of this nation, that is the dream of social and economic justice. We are part of the problem that this nation is facing. And that's why we feel like we youth, we will bring the dreams of this nation into reality by following the footsteps of Raila Amolo Odinga. Vibe Tribe, one nation, one nation, one tribe. I want to tell the family of Raila Amolo Odinga and people of this nation that he might be gone, but towards we, Raila Amolo is still alive, because we can still feel his spirit. 2 years ago, Sufuria movement ilianzia hapa, ukweli urongo? And that's why when we celebrate him here, we feel his spirit. And that's why we are saying he's not yet done, he's not yet gone, because we can feel his spirit and the courage we have right now. We are inheriting everything that Raila Amolo Odinga was doing, his courage, his ideology, and what he wanted for this nation, we have already inherited. And that's why we will make sure that we have done what is right so that this nation can move forward. Vibe Tribe, one nation, one nation, one tribe. The only thing that we feel bad as youth, sasa yenye tuliambia mzee pumzika, achana na siasa. We didn't mean that Mungu chukua mzee. Tulikuwa tunamaanisha ideology zako na dreams za third liberation of this nation. Tunataka sasa sisi kama vijana, kwa sababu sisi ndio tuko na nguvu, tusukumane na hawa wazee. Ukae pembeni ujiangalilie tukiwasukuma hadi dreams zako zikuja into reality. Lakini tutataka kuambia hivi, we will make sure that your spirit is at peace. That one day that we shall achieve your ideologies, your dreams, and what you wanted for this nation.
Piga makofi bwana.
Purposely, the dreams of devolution. I want to repeat, one of the biggest achievements that Raila Amolo Odinga wanted in this nation is the dreams of devolution. Ku make sure mama mwenye ako Turkana, ku make sure mzee mwenye ako Kayole.